Kwenye tasnia ya muziki wa Bongo kila siku ni simulizi mpya. Leo gumzo lipo kwa msanii chipukizi Pipi Jojo na aliyekuwa msimamizi wake Chief Goodlive. Wawili hawa waliwahi kuonekana kama baba na binti wa muziki, si kwa damu bali kwa brandi. Mitandaoni walijenga taswira ya ukaribu wa kipekee, Daddy na My Daughter zikawa sehemu ya utambulisho wao. Lakini kama ilivyo kwa tamthilia nyingi, pazia limeanguka mapema kuliko wengi tulivyotarajia. Mkataba umefikia mwisho na kila mmoja anaonekana kushika njia yake. Kilichowaumiza mashabiki si tu kuachana kwao, bali kasi ya mabadiliko. Akaunti ya Instagram ya Pipi Jojo imebaki kama ukurasa uliofutwa historia. Picha hazipo, kumbukumbu zimeyeyuka. Wakati huo huo, YouTube kuna maswali mazito. Wimbo wake wa Chakacha uliowahi kushika kasi na kuvuka zaidi ya viewers milioni 2 ndani ya muda mfupi, leo unaonekana na takwimu ndogo ajabu. Hapa ndipo kelele za chini kwa chini zinaanza. Nini hasa kimetokea nyuma ya pazia? Kabla ya ukimya huu, kulikuwa na fununu zisizo na uthibitisho zikidai msanii huyo ni mjamzito. Hizi ni tetesi ambazo hazijathibitishwa na mara nyingi tasnia ya burudani hujengwa juu ya maneno ya mitaani kuliko ukweli wa mezani. Wengine wanauliza, je, kulikuwa na changamoto za kiuchumi kwa upande wa management au kulikuwa na tofauti za kimtazamo kuhusu mwelekeo wa kazi? Ukweli ni kwamba katika muziki si kila tabasamu la Instagram lina maana ya amani ya mkataba. Hapa ndipo tunapata funzo kubwa. Kumlea na kummeneji msanii si kazi ya kupiga picha na kuposti caption za kuvutia. Ni vita ya kimkakati, kisaikolojia na kifedha. Vipaji ni vingi, lakini uvumilivu, nidhamu na maono ya muda mrefu ndio vinavyotenganisha nyota wa muda mfupi na magwiji wa kudumu. Wakati mwingine kuvunjika kwa ushirikiano si kushindwa, ni ishara ya mwanzo mpya kwa pande zote mbili. Tukigeukia mifano ya mafanikio, hatuwezi kuacha kuitaja WCB Wasafi chini ya kinara wake Diamond Platnumz. Lebo hii imeonyesha mfano wa namba ya kujenga, kukuza na kuachia wasanii wakiwa wamesimama kwa miguu yao wenyewe. Si kwamba hapakuwa na changamoto, bali kulikuwa na mfumo, nidhamu na uwekezaji wa kimkakati. Hilo ni somo kwa record label nyingi. Si kila msanii anahitaji hype, wengine wanahitaji muda na uongozi thabiti. Kwa kejeli kidogo ya kimtaani tunaweza kusema si kila anayekuita daddy atabaki nyumbani milele. Muziki ni biashara na biashara ina mikataba, si hisia. Leo wanaachana kwa ukimya, kesho huenda wakaja na tangazo jipya la kushangaza, au kila mmoja akaandika historia yake kivyake. Mwisho wa siku, mashabiki wanabaki na swali moja: je, hii ni anguko au ni maandalizi ya kuruka juu zaidi? Muda utaongea, lakini kilicho wazi ni kwamba tasnia ya muziki Tanzania bado inakuwa, inajifunza, na kila tukio kama hili linakuwa darasa kwa wasanii, mameneja na mashabiki pia. Ulikuwa nami Ajmina Ibrahim, usiache kufuatilia Spruce.